Sababu ya nguvu za Bwana zikakutawale, zikakufanikisha, zikakufungulia milango na ukapenye katika jina la Yesu Kristo. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambao Bwana ametupatia nguvu, uweza na mamlaka yake. Wakati huu ambao umesalia, tukitazama kopo letu, masaa yanaenda wala hayasubiri. Na kwa sababu hiyo, wacha Bwana akatutawale, na kwa kile kipindi kilichosalia ambacho ni cha kumtolea Bwana, sasa tukatoe dhabihu zetu kwa moyo wa mkunjufu, kwa maana baada ya maombi na worship tusindikize ya kwamba Bwana, kwa kile kipindi kilichopita hakijapita bure, na kwa maana mioyo yetu imeguswa, Bwana, tunaenda kukutolea sadaka, tunaiweka wakfu ili Bwana maombi yote tuliyoomba yasiwe yameenda bure, maana shetani anatungoja wakati wa sadaka, anatuangalia wakati wa sadaka. Ni kweli watoto wako wameomba, ni kweli watoto wako wamekuita. Je, imefika wakati wa kukutolea? Mioyo yao iko vipi? Tumwaibishe shetani kwa ajili ya kwenda kumtolea dhabihu zetu, na ukasimame na Mungu katika maisha yako. Basi kama una fungu lako la kumi, wakati wale ambao wanapitisha nani bahasha hapo, hakikisha unaandika jina lako, hata ikiwezekana hata namba yako ya simu unaweza weka. Kwa hiyo na Mungu pia atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Unaweka tu sadaka yako iliyo safi ambayo imejaa ukombozi wa roho, ambayo imejaa upendo, na unamwambia Bwana, kile ninachokutolea ninakutolea kwa niaba ya moyo wangu vile ninavyokupenda, na kwa sababu moyo wangu unakupenda na unaujua mawazo yake, basi utaenda kunitatulia kila matatizo yote niliyo nayo, maana wewe ndio mkombozi wangu. Sitolei mwanadamu, bali nakutolea wewe Mungu, ili ukaweze kunisaidia kwa ajili ya mtoto wako ama kwa ajili ya huduma yako, kwamba unalolifanya lisifanikiwe. Hiyo kafara yako kupitia sadaka hiyo unaenda kuitoa, Mungu akaweze kuinua nguvu, hata hizo makafara zake zikaweze kumgeukia mwenyewe katika jina la Yesu. Kama kuna madhabahu iliyosimama kinyume chako, baada ya maombi na kumtolea sadaka hii, Mungu anaenda kufanikisha. Kama kuna watu walifunga mikono yako ya isishike pesa, Mungu anaenda kukufungua. Kama alishika akili zako ya kwamba usifanikiwe na kazi, Mungu anaenda kukufungua. Kama walikukamata ya kwamba usiweze kuolewa, uishi ukiitwa masingle mother, Mungu anaenda kukufungua. Kama kuna mtu alikufunga njia zako ya kwamba ukiwa kijana usiolewe katika ndoa, ama ukikaa kwa ndoa huyo mtu akutapanya, hiyo roho inaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kama watoto wako waliwekwa kwamba wasisome, hata wakisoma wanakuwa na madeni ama na maroho ya magonjwa, Bwana tunakutolea ili Bwana ukaweze kufungua milango. Tunawaombea wale ambao wako na wale ambao hawako pia, Bwana akawafanikishe, na wale ambao wako nchi za nje, tutolee watoto wetu, na Mungu naye aenda akafanikishe kwamba kule waliko wakawe salama, na Mungu akaweze kuwapigania siku zote za maisha yao. Fanya kulingana na tamanio la moyo wako, na wale waliofunga kizazi chako wakakwambia hautapata mtoto na utakaa vile ulivyo, hakika Bwana akafungue katika jina la Yesu Kristo, akapiga hiyo roho na ikaondoke katika mwili wako, ikaondoke kwa anga yako, na ikaondoke kwa mume wako katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu chako kikawe huru katika maisha yako, yakawe huru katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu waliwekewa roho, hata ukifungua biashara inakufa tu. Hiyo roho nayo ikapigwe na Bwana, ikatoke katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako haipati watu, ukipata watu ni wa madeni tu, unaishia ukidai mpaka wengine unawasamehe, na unaishia unadaiwa mpaka unasamehewa. Hiyo ni maroho ya ufukara na tuyakatae katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akakutawale unapoenda kumtolea. Wacha Bwana akafanikishe. Kuwa na moyo wa mkunjufu, kuwa na moyo msafi unapoenda kutoa kwa Bwana, na uhakika ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Biblia inasema ya kwamba usitoe kilicho kinyonge, maana hicho kama kinaenda kilicho cha baridi. Toa tu sadaka yako iliyo safi. Ninakufunza jinsi ya kutoa. Hata mimi ni Mungu kuniweka mahali nilipo, sikuwa ninamtolea Bwana kilicho kinyonge, maana maisha yangu yamekuwa manyonge, lakini kwa sababu nilimtolea Bwana kile kilichostahili na Mungu akanibariki, hata wewe unaenda kubarikiwa. Naamini kuna mahali utaenda. Believe. Unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Hizo bahasha zinapita hapo, na kama hauwezi kuchukua bahasha, bahasha unaweka fungu lako la kumi, shukrani yako ama dhabihu yako. Kama ni sadaka unaileta huku madhabahuni, kuna vikapu vya madhabahu unaviona mbele yako hapo, ndipo palipo na sadaka kwenda kutoa. Lakini kama ni bahasha unahitaji la kutolea Bwana fungu lako la kumi, basi chukua tu hiyo bahasha, andika jina lako. Ikiwezekana kama unaweza kutamka mawili matatu katika hiyo bahasha pia ni sawa. Na vile vile pia uandike kama unaweza kuandika namba yako ya simu, kwa sababu kuna register ambayo huwa naandika namba zao za simu na yale mahitaji yao, na kile kitabu huwa nakishika mkono na kulingana na dhabihu yako uliyotoa naishika mkono pale, ninakuombea kila ninapo fast, kila ninapofunga, yani Mungu akaweze kukufungulia milango na matamanio ya moyo wako yakaweze kujibiwa katika jina la Yesu. Shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangwe, nakupenda Baba, nasema nakupenda. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Baba, haleluya. Oh, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Baba. Oh, kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema haleluya. Kama mpenda Yesu sema ni Bwana. Oh, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Ani Bwana. Ani Bwana. Oh, inua mikono sema ni Bwana. Oh, inua mikono dadi, sema ni Bwana Yesu. Oh, salimia mwenzako, mwambie ni Bwana Yawe. Oh, mwambie, mwambie, ah, mwambie, ayayaya. Oh, mwambie, mwambie, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Kwa maisha yako, kwa nyumba yako, Yesu, Yesu, Baba, Baba, ah, Baba, Baba. Oh, Yesu ni nani? Mama yangu, oh baba yangu, ah, kijana. Haleluya, tumwambie Baba asante. Mungu wangu nakwambia leo asante. Oh, luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, papa, luwe. Luwe, papa, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Wapi?
Nataka amani, nataka afya, nataka uzima. Alo mbinguni, alo kwa dadi, alo kwa dadi, alo kwa Yesu, alo kwa Yesu. Wapi shangwe? Safi sana. Tumtolee Bwana, tumtolee Bwana kwanza, tujiandae sadaka zetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo kutakuwa tofauti kidogo kwa sababu ya maombi ya vile ambavyo Mungu ananiongoza. Amen. Roho wa Mungu ameninenea wakati nikimlilia hapa, ameniambia ni vizuri mtoe, alafu kwa kadiri ya vile ulivyomtolea Bwana nitaombea ile sadaka wakati umeitolea. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo nimenenewa. Baada ya kutoa ndio nitaomba pale. Kwa hivyo tunaweza sasa kupeleka sadaka zetu tukiendelea kumwimbia Bwana, unakuja unasongeza. Baada ya pale ndio ninaomba na Mungu atakubariki. Si ni sawa? Tuende kiroho, tusiende kimwili. Vile Mungu atatuongoza iwe hivyo. Amen. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani. Yeah. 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 Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka mbinguni. Tolea Bwana, tolea. Salimie tabii. Tolea Bwana na baraka mbinguni. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Yesu ainua, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Yesu anaweza, anaweza, Baba anaweza, peke yake anaweza. Tamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Natamani sana kuiona paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta.
Akamala. Ona utile tinero Yesu akamala. Ona utile tinyasela Yesu akamala. Hey! Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Asiwe. Ngai wakwa ni munene, Yesu ni munene, Yesu ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Oh Yesu, Ameliona, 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 ameliona matatizo yako na nyumba yako, ameliona, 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 ameliona.
Physically serious. Hebu ngoja ngoja.
Ngoja. Ah, we unajua nyinyi eh? Kile chakula mnakula sijui mnakula chakula gani? Hamuchoki. Ah. Sasa mnataka ile ama nyingine? Dakika 5. Ah, ile nyingine. Hiyo. Dakika ngapi? Dakika ngapi? 5. Ikifika dakika 5 wewe funga. Ah? Ah, 5. Ah, 5 jamani. Ah, haya.
Kuwa serious basi. Cameraman. Angalia pale kule.
Nzuri. Unakanda unga wa mamri. Unamuua huyo mchawi kabisa kwa kumukanda. Vunja hicho kichwa cha huyo mchawi. Wamechoka. Hata dakika 10 zimeisha. Amina. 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 Atuendelee.
Kumbe bado.
Haya, twende twende. Twende kijana. Sawa sawa, Baba Girama. Twende. Leketo ya Bwana. Zawadi Bukande. Twende mwanangu, nakuona. Twende watoto wangu hapa. Sawa. Yeah. Anaitwa Tuma.
Ati wao nikipata kanisa ambalo linajua kucheza sifa hawataniweza. Mbona sikuoni? Unaongea na mdomo, kwa vitendo vinakushinda. Eh. Daudi alimchezea Bwana pake mavazi yakaanguka. Ah. Esther alicheza pake akakomboa wana Yerusalemu. Wayahudi walikuwa wauawe wote. Kwa kucheza kwa Esther akapata kibali kwa mfalme. Wewe pata kibali kwa Mungu, ukomboe hiyo familia. Pata kibali kwa Bwana, komboa watoto wako. Sio kitu rahisi kukomboa masomo, maisha yako na kazi yako. Uokota umekaa katika familia umegharamika.
Hiyo ndio gharama ya Yesu peke yake. Huwezi mlipa Mungu kwa chochote wewe. Daudi, nakuona siku hizi una bidii.
Mchezo, taki mchezo, watu wacheze, watu wacheze, watu wacheze, watu wacheze.
Wewe hata miti nakwambia mcheze. Inaitwa Gladys. Eunice Mweho, Monica, Mama Maombi, Roho ameshuka. Wewe.
Ah, wewe vipi? Sasa zimeisha dakika 10. Ah, wanakwambia zimeisha. Ah, mcheza vyombo amesema zimeisha. Itabidi tutie amri. Nyinyi wenyewe umesema dakika 10. Kwa hivyo Roho Mungu amepokea hiyo. Na ilipofika hapo ikakatika. Kwa hivyo utafuta kiti tukae tu.